Ni makamishna ambao walikuwa wamepinga matokeo ya uchaguzi ya mwezi Agosti wakisema kwamba njia iliyofuatwa haikuwa ya halali. Kwa hivyo kuliteuliwa jopo, lakini siku chache baadaye tu, siku mbili, wawili wameweza kujiuzulu, ikiwa mmoja Cherera amejiuzulu mapema leo na mwingine alikuwa amejiuzulu hapo siku ya Jumamosi. Je, hatma ya jopo hilo lilikuwa limeteuliwa ni ipi? Na je, hatma ya makamishna hao tu ni ipi? Studioni siko peke yangu, nakumbuka wewe pia unaweza fuatilizia mazungumzo haya kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter na YouTube. Tuachie ujumbe tuweze kufahamu tu unatazama ukiwa wapi na je, mchango wako ni upi katika mjadala huu ambao tutakuwa nao humu ndani. Studioni niko naye wakili Gibson Gisore ambaye atatusaidia tu kuelewa mambo haya. Je, katika tume makamishna hao hatua yao ni ipi ama hatma yao ni ipi? Na moja kwa moja tu nitamruhusu ajitambulishe. Shukran sana wakili kwa kubali kuja kuzungumza nasi hapa KBC Channel 1.
Asante sana kwa kunipa huu muda wa kujoin katika hii program ya Tamrini.
Naam.
Yes.
Kwanza mambo haya yote yalianza baada ya makamishna hao kupinga uchaguzi huu, matokeo ambayo yalitangazwa tarehe 15 mwezi Agosti, ikiwa ni miezi mitatu. Siku chache zilizopita tu rais alikuwa ameteua jopo la kuangazia mienendo yao, lakini baadaye wawili wamejiuzulu. Je, hili lina maana gani katika jopo hilo ama katika mchakato mzima tu wa kuangazia mienendo yao?
Kile naweza sema ni kwamba hii step ambao wamechukua wale wawili kujiuzuru, Cherera na ilikuwa Justus Nyang'aya kujiuzuru ni ile kutaka kujiondoa kutoka kwa mambo mengi, kunajulikana kwamba kama already commission ishafomiwa na already Kenya Kwanza, ile mrengo ya Kenya Kwanza huwa kwanza washaamua kwamba hawa ni kama kidogo hawa lazima waende nyumbani.
Yes, Justin.
So instead ya kungoja ile mambo ikuje kuletwa wazi, mambo mengi, unajua ukiwa katika runinga ama ukiwa katika press, mambo yako ikianikwa pale sio mzuri. Kuna wale watu wanapenda privacy. Thing ni kulingana na hiyo, wameona wacha wajiondoe katika hiyo furugu ama hiyo kuzuazua mingi, ili waweze kujitenga, hiyo process iendelee kuisha. Yeah.
Kikatiba hili linakubalika? Na je, baada yao kujiuzulu hatua itakuwa ni vipi? Jopo lile litaendelea na uchunguzi dhidi yao?
Kama mtu amejiuzuru, sidhani kwamba kuna haja ya kuendelea kumchunguza because kazi ilikuwa wachunguzwe waone kama kuna ubaya, either wa recommend watolewe ama wabaki. Sasa kama already ashajitoa, already ameshorten ile process ya ilo job, so sitaangalia ile wale wenye wako katika bado kwa ofisi, wale wenye ambao wameambiwa wajitenge kidogo ndio waangaliwe, kipatikana wako safi warudishwe, kipatikana si safi basi wataenda nyumbani. So kuna wale wanaona instead hii process yote kuendelea, watu waseme mambo mingi juu yangu, wacha niende nyumbani tu. So hiyo process hakutakuwa na haja ya job kuangalia mambo yao, but hao wenye wamebaki lazima waangaliliwe mambo yao, but ile collectively since they walikuwa na act kipamoja, itabidi ile role iangaliwe, but sasa as to pay personal responsibility hakutakuwepo na haja because watakuwa wamejitenga.
Na je, mwajiri wao wanaweza kataa kuchukua barua hizo zao za kujiuzulu?
Anaweza, kuna haki ya kutokubali hizo barua, but ile probability ya yeye kukataa haipo, kwa maana hawa ni watu ambao kidogo kulingana na ule mlengo wa Kenya Kwanza, ni hata zile tetesi wanasiasa wamesema, hata ulisikia yule kiranja wa Kenya Kwanza pale bunge akisema ni nini wanangoja, si already waondoke wote. No, tumeona Cherera ameweza kutii amri na kuondoka, pengine kwa masuala yake mwenyewe, but hatuwezi jua. But kuna wale wenye wamebaki, I think eventually kuna possibility ya kuona wote ku tender in their resignations. Ama wakiamua wakae wanaweza kakumbuka mwaka wa 2017 kulikuwa na kitu kama hiki ambacho huyu Chebukati ambaye ni outgoing chairman na wale wengine wawili, wao wengine wakitenda resignation wao walikataa, they sat through.
Walikataa. Naam.
So hao wengine wawili ambao wamebaki, ikiwa wana hiyo matumaini kwamba wanaweza patikana hawana tope warudishwe, Watabaki kwa commission, but ile uhalali ya hiyo commission kufanya kazi ulikuwa umeulizia mbeleni ni itakuwa ngumu kidogo because koti muda si mmoja imesema kwamba kuna ile minimum threshold ambayo wanafaa kukuwa nayo. Sasa hawatakuwa wanafikisha hiyo because Chebukati na hao wengine watatu I think wa already wanafaa kuproceed on terminal leave. Chebukati yeye mwenyewe anafaa kuondoka, wengine pia muda kidogo baadaye wataondoka. Constitutional term yao itakuwa imeisha. So hata hao wakibaki wawili, baki kama hiyo tribunal imepata hawana shida, wabaki kwa ofisi, itakuwa ngumu kuendesha biashara ya tume because biashara ya tume inatakikana kukuwa na minimum kama ile ya watatu ama watano ndio ikue sawa. Sasa kama hawajafikisha hizo thuluthi itakuwa ngumu kidogo kuendelesha hiyo kazi, either wangoje wakuwe a moribund, ile hakuna kitu watafanya, sitting ducks, wangoje wengine wakuje waongezwe, ama waamue pia waambie mwendeni tu nyumbani, mlipe pesa zenu zote muende nyumbani, alafu tume ingine ichaguliwe ya upya ya kushughulikia masuala ya uchaguzi wa 2027 na hapa katikati uchaguzi wote utaweza tokea.
Kabla tujafikia huo uchaguzi wa 20, kuna baadhi ya chaguzi ambazo zinafaa kuandaliwa, marudio ya uchaguzi. Je, pengine hili litakaa vipi iwapo wawili hao wamekusha jiondoa, wamesalia wawili, na nasema kwamba tume hiyo ilivyo kwa sasa haiwezi kuandaa uchaguzi huo. Je, hili sasa linaweka wapi chaguzi hizi?
Ili sasa itabidi hii process ifanywe kwa haraka. Tumeona rais alipopewa ile tetesi kwamba anafaa kuwaweka kando ili achague tume ya kuwa investigate, alifanya immediately, kumaanisha ako aware kwamba this is a time bound process yenye ambayo inafaa kufanyika between a short time because kuna zile elections zinafaa kufanyika.
Naam.
So I think kulingana na hiyo mwenendo ya rais na ile forming of, unajua these are actually one of the very first acts of even parliament. Waliingia hivi na one of the first things select committee ilianza ni hiyo. I think hiyo select committee hiyo ndio ilikuwa biashara yake ya kwanza kutransact. So hiyo inakuambia kwamba kuna at the back of the mind wale members of parliament na rais wanajua kwamba hii commission ama hii tume ni muhimu zaidi, inafaa kupewa kipaumbele katika kushughulikia mambo yake because inaweza affect one or two things kulingana na uchaguzi. So iwapo wataondolewa wote ama watajiondoa, hiyo tume itapeana ripoti mbio, alafu the process ya kuappoint wale wengine. Unajua kwamba pia rais ashapeana ile uhuru wa watu kuanza kuadvertise ile position ya Chebukati ambayo ni chairman. Unajua chairman akona kitengo yake kando kuliko na commissioners wengine. So ya chairman already is being advertised. I think mpango ni kwamba ni vile maybe hatuwezi jua, but mpango kwa umbali ni kwamba wote waondoke ili wachague commission mpya ikiingiane na chairman mwenye atakuwa amechaguliwa, waanze upya. At least wakuwe na muda enough wa kujiorganize for the next election, wakuwe wamefanya some one or two things. Unakumbuka kwamba hao wengine the four walikuja kuchaguliwa muda kama uko karibu kuisha, na hiyo kidogo wanasema inafanya ile commission kutoelewana vizuri.
Baadaye.
Ndio maana unaona wale watatu wenye wamefanya kazi kwa muda waliendelea because wana understand the running and the processes.
Naam.
Au wengine unajua inataka muda ili waelewane, waingiane pamoja ndio wajue vile kazi inafaa kufanyika.
Naam. Tuturudi tu pale nyuma kuhusiana na wao kupinga yale, kusema kwamba uchaguzi ule mazoezi ile zima lilikuwa na dosari. Je, walikuwa na haki kikatiba kufanya hivyo? Na kama walikuwa na haki kikatiba kufanya hivyo, mbona wasikuwe kama wana imani na jopo hili kwamba wapitie zoezi hilo lote la kupigwa msasa? Mbona waamue kuondoka afisini kabla hata ya kuanza jopo hilo kazi?
Walikuwa na haki, kulingana na mimi walikuwa na haki ya kufanya hivyo because Kenya is a free, free country, na iwapo kuna mahali unaona mambo ya kuendea vizuri, uko na haki ya kusema hapa sioni kama mambo yanaenda vizuri.
Naam.
Na wao walitoka wakasema mambo yako very opaque. The results are opaque in nature. So hiyo wako na haki. Sasa hii ya wao kuanza kujitoa, kujiuzuru before jopo likae kuwachunguza, Between me and you, unajua kwamba ni Kenya na siasa huchukua mrengo ya kwanza kuliko kitu yoyote. Before upate ile haki yako, utakuwa umekuwa vilified before the public. Unajua kuna wengine, unajua pengine mimi naweza kustahimili tope kwa muda fulani. Kuna wengine muda yao ya kustahimili tope ama kuanikwa katika mambo yako, kuanikwa faragani kwa kila mtu itakuwa ni kidogo. So unajipima, unasema I don't need this, na wacha niende nyumbani nipumzike, hata kama ni hiyo niko na haki, wacha niende nyumbani, naweza fanya vitu zingine muhimu. Sasa kuna hiyo ya kwanza. Kuna ile pengine unaona hii mambo hata ikienda, haki yangu yenye natarajia kupata sitaipata. Sasa unaamua kujitoa kwa hiyo process ya kuto. Unakumbuka kwamba walikuwa pia na opportunity ya kuwa pia pale parliament, but they opted not. Wakasema, wakatuma mawakili wao wa raise objections. Mawakili waka raise objections. Kulikuwa na taswishi kidogo kwamba wanafaa kupewa muda fulani. Chairman alikuwa amesema wapewe dakika 5 peke yake ku raise objections, mpaka members waka intervene wakasema hapana, dakika 5 na hii ni maisha ya mtu, hatuwezi, hiyo itakuwa umewahujumu kidogo.
Naam. Naam. Naam.
But finally wakapewa kama 30 minutes, and within a very short time committee kaenda ikasema hiyo objections hakuna any objection yenye ina hold any water. So given zile tetezi zime happen kutoka parliament, mtu anaweza pima uone kile unatarajia. Hata ukiappear before ili jopo pia unajua kwamba kuna mahali already ushafurutwa kidogo, so kuna ile hisia unayo kwamba pengine process itaendelea vile vile, because kuna ile aspect ya politics yenye ina run from the background.
Naam. Mambo yaweza kuwa
So kama wewe unatarajia haki peke yake, pengine itabidi ukimbie kotini kusalimisha haki yako, na process ya kotini is another process and a costly process. So na already ushaambiwa ujitenge, so kuna ile unaangalia hii ni it's going to pan out na ikue kasi kubwa, so unaamua kujitoa tu, upewe mambo yako, pesa yako, uende nyumbani utulie na watoto wako kuliko kuanza kukua agenda ya siasa ama agenda ya nini ya Wakenya kuongelea for quite some time. Hiyo ndio mtu anasema wacha nijitenge, nishughulikie mambo yangu.
Naam. Hata kama wameamua kwamba wajitenge washughulikie mambo yao, jana tulimwona kiongozi na pia wiki iliyopita amekuwa akizungumza kiongozi wa upinzani Bwana Raila Odinga akizungumza kuhusiana tu na mchakato huo mzima wa kutengwa jopo la kuangazia mienendo ya makamishina hao wanne, na alikuwa amesema kwamba atakuweza kuandaa maandamano dhidi ya mchakato huo mzima. Je, hao walikosa kuamini kiongozi huyo ama ilikuwa vipi mpaka wameamua kujiondoa kwa mtazamo wako tu?
Kwanza kwa mtazamo wangu ni kumshukuru kiongozi Raila Odinga.
Naam.
Tuliweza kuona ile siku walikuwa pale parliament, ile jopo la parliament kukaa kuongelea hiyo maneno, aliweza kutokea yeye mwenyewe na naibu wake ni Martha Karua na ule profesa Makau Mutua walikuwa pale, walikuwa wamekaa pale nyuma, na ambapo ile committee iliamua ku declare that hiyo objections walikuwa wameraise si halali, waliweza kutoka na ku address press, kumaanisha kwamba amesimama nao kidete, ameamua kusimama na wao kutoka mwanzo. Hii yao kujiuzulu pia, unajua kwamba the worst thing you can ever do kama binadamu ni kutrust a Kenyan politician with your life.
Hawaaminiki.
Hawaaminiki because kidogo utapata wameenda wamepita huko nyuma, wamepiga handshake, mambo imekwisha, sasa wewe umetupwa nje. Sasa I think kulingana na maoni yao kuna ile kwamba yes, ni vizuri anasimama na sisi na kulingana anajaribu kutusaidia kupata ile haki yetu. Pengine pia yeye anajaribu kujisolea alama kwa wananchi kwamba yeye ni mtetezi wa wananchi na anatetea watu wote, so huwezi jua. So kulingana na maoni yao, kuna mtu anasema wacha aendelee, mwenye anataka kukoma bado abaki, hiyo process ikwishe, ni sawa. Bibi, mimi nimeinua mkono.
Nimeinua mikono nimeondoka.
Yes.
Hata kama wamejiuzulu wawili, kumesalia wawili. Kisheria tu pengine sheria inasema vipi kama Jopo hilo lingeketi wakiwa wote wanne ama litaketi wakiwa wote wawili endapo hawatojiuzulu kabla ya kuanza vikao hivyo, au wawili waliosalia wapatikane na hatia, sheria inasema vipi?
Sasa lile jopo limebaki na wawili.
Naam.
Wawili au wengine, kuna wale already si wameambiwa wajitenge kwanza ndio wa investigate, so hawawezi kuwa actively in office, hakuna kazi ya ofisi watafanya, wataweza kufanya.
Sinaendelea.
So basically wale wamebaki ni wale wawili, hiyo Boya Molu na huyo mwingine ambao pia muda wao unaenda kuisha hivi karibuni.
Naam.
Sidhani wako na miezi kiasi siku, I'm not sure but it should be not, haikuwa hii sio muda mrefu.
Naam.
So hao ndio tunaongelea, hao wawili hawaform ile threshold ya ku conduct the business ya nini.
Yeah, tume hiyo.
Wanaweza run zile day to day running of business, zile ya ku oversee office administration na nini, but making the core business ya ku conduct an election, they cannot be able to conduct an election. Watafu kungoja wengine wakuwe appointed.
Naam. Na je, kama wote wangesalia ama hao wawili watakao kama watakubali kupitia msasa huo na jopo hilo lipate kwamba walikuwa na hatia katika kusema kwamba zoezi hilo halikuwa sahihi na ili hali lilikuwa sahihi, je, kikatiba hukumu yao inakuwa ni vipi?
Na ni kutolewa tu, ile hukumu yao ni kutolewa, waende nyumbani, waende nyumbani. But pia kuna ile sasa Ethics and Anti-Corruption Act pia inaingia pale, kama watapatikana na makosa ambayo yako na ile threshold ya ku breach the rules of engagement za kufanya kazi katika ofisi ya serikali.
Naam. Naam.
Sasa ethics itaweza kudraft charges ianze kuzipelekea DPP wa prosecute. Hivyo ndio inafaa ikue. Remember pia kuna hiyo Election Political Offences Act pia inahusikana, inahusu pia ama inagusia wale wenye wako kwa ofisi katika IEBC pia. Hiyo pia inaweza leta uzito wake because pia sasa the criminal process will take over from there kama watapatikana kukuwa na hatia. Kumbuka pale petition, kama naweza kurudisha nyuma kidogo, petition ile petition ya 2022 mingi sana ilikuwa ni kuangazia mambo ya responsibility ya chairman, na kuna ile iliambia watu kwamba hii petition ni kama inaamua kukata chairman kichwa, akishaenda ndio election itupiliwe, but koti ikaona kwamba hakuna haja because wangefanya hivyo pia ingetuweka mahali ambapo ingekuwa mahali pagumu kisheria.
Naam. Naam.
Sasa kuna ile after the political debate which was ilikuwa inaendelea ni kwamba iwapo koti kuu ingepata hiyo chairman na makosa, basi angeanza kushtakiwa fresh na DPP ange draft charges na EACC waweze kumprosecute for breaching of nini office rules. Yes.
Turudi nyuma tu kidogo ama tuangazie tu tume hiyo. Ni tume ambayo hata kama ulivyotaja mwaka 2002 kulikuwa na hata na saba kulikuwa na bado tetesi kuhusiana nayo kwa kuwa na ile machozi Mande. Sasa wakati huu pia bado kuna nini? Je, unadhani upo wakati tume hii itakuja kuteuliwa pamoja na makamishna wake, na yoyote yule atakayeingia ofisini ama atakayeshindwa awe na imani nao na aweze kufanya kazi nao?
Kulingana na mimi tulikuwa tumekaribia hapo but ikiwa ni siasa bado ni kama tumepiga tena hata hatua ingine nyuma kidogo kulingana na after. Unajua, kumbuka Wakenya walikuwa na imani wakasema hii process iko sawa kabisa, hata results iko pale.
Kweli.
Unajua already tukakuwa na watu wameconcede kulingana tu na matokeo ya IEBC. Ile ni kuonesha kuna imani kubwa, watu wa Kenya walikuwa wamefika nusu walikuwa wamefika pale kusema kwamba kama wameamua ni hivyo, I think nimekubali, nimeshindwa. Na umeona hata petitions this time ni kidogo sana, ni chache sana, kumaanisha kuna kazi ilifanyika. Na hiyo kazi lazima tuwapongeze kwamba walifanya kazi mzuri, na hiyo ya kuleta imani. So ile malalamishi walikuwa nayo ni kwamba pia hawapewi fedha kwa muda mzuri, na pia kuna hiyo issue ingine kwamba commissioners wanachaguliwa too late in the day, so they are not able to put some programs and procedures in place na for example committee ya kufanya procurement inafaa kukaa mbele ifanye hizo procurement mbele.
Naam.
Hizi zingesaidia at least ile awareness kwa Wakenya kwamba hii kazi iko sawa, iko na uwazi. But walijaribu japokuwa ni urais huko mwisho ndio bado kukakuwa na hiyo tetezi ya opaqueness, but kazi walijaribu. Ile kazi sio rahisi, ile kazi sio rahisi. Hata wewe nikakuchagua leo ukachaguliwa leo usimamie hata watu hapa kwa studio, itakuwa kazi ngumu.
Lakini hakuna kazi ambayo ni rahisi, hata hii hapa si rahisi. Naamini hakuna kazi ambayo ni rahisi, ukishatwikwa majukumu tu inabidi uyafanye.
Inabidi uyafanye.
Sasa tutafanya vipi ili tusiwe na hayo mambo ya opaqueness, ya machozi mande? Je, kuna kitu chochote kinaweza kufanyika ama ni viongozi kwanza? Mchakato huu mzima nadhani unatokana na viongozi wale ambao wanateuliwa. Sidhani kama wananchi huwa wana tashwishi yoyote.
Wananchi hawana taswishi. Unajua wanasiasa ndio huleta huambia wananchi ile kitu ya kufanya ama kwamba kuna hii na hii ambayo imetendeka, which is okay because pia viongozi ni leaders wa wananchi, so wanafaa kuongea on their behalf. So kama kuna mahali makosa imefanyika, inabidi isemwe na ikuwe rectified. IEBC imekuwa ni ile chombo ambalo kila mtu anaangazia, so macho ya kila mtu yanaangalia pale, macho ya ndani na macho ya nje ya nchi wanaangalia pale. So mtu ambaye anachaguliwa ile kazi, kuna watu ambao washaniambia mimi mwenyewe kwamba mimi ile kazi kama hata nipewe pesa ngapi sichukui, siwezi fanya because iko na joto mingi, na kama una nguvu ya kustahimili hiyo joto unaweza pata umetokomea kidogo.
Sitaki.
Sasa ndio maana unaona ule chairman alikuwa na kazi ngumu, but alistahimili ile joto mpaka mwisho, mpaka mwisho, na bado pia kukaenda kotini, pia akafanya tetezi zake, na koti ikasema kulingana na wao wanaona alifanya kazi yake. So ndio unaona hata macommissioners wengine wamesema sisi hatutaki hiyo joto. Yes, tuko jikoni but tutaki joto mingi, wacha tuende nyumbani. Sasa hiyo ndio kidogo unaangalia walifanya kazi yao. Kenya tutafika pale, inataka mtu ambaye anasimama imara kidete na anasimamia haki na anasema ukweli. Tukikuwa na tume ambayo inaweza fanya hayo, Wakenya hawana budi, watasalimu amri, waseme hiyo kazi imefanyika. Kidogo Wakenya walishasema wacha tungoje process iishe tuambiwe ukweli. Sasa hii aspect ya opaqueness ndio kidogo ilileta kuzuazua kwamba pengine tulikuwa tunadanganywa. Kama pale ukumbuke kuna ile saying ya Kiingereza inasema kama if the alligator comes out of the waters na ikuje kuambia kwamba pale chini bwana crocodile ni mgonjwa sana hajiwezi.
Yeah, huko ndani.
Sasa huwezi ingia kwa maji kwenda kuangalia kama unajipenda.
Utamwamini
So hiyo ndio kidogo I think inaleta taswishi, watu wanasema yenyewe tulikuwa tumeamini process but kidogo hii maneno wacha tuiangalie vizuri. Na ndio maana ninasema ni vizuri hii tume ingekaa, wale wange resign, wangejiuzuru ili tujue mambo yote, ukweli yao iko wapi. Wangeapia pale waseme mambo yao, tujue kama Wakenya ukweli upo wapi, because tunaweza kubainisha kwamba hao wamesema ukweli, kama mambo yalikuwa hivi basi huyu ndiye alikuwa na makosa.
Kweli au anasema? Kwa hivyo kuondoka kwao unatuacha na maswali mengi.
Na inatuacha na maswali mingi na a lot of unfinished business yenye kidogo kama Wakenya we are entitled to know what really happened. And it's a constitutional provision, I think under Article 35 or 37, ya kupata information which is in government quarters. So hiyo ni haki ya Wakenya, tunafaa kujua. So whether wamejiuzuru ama wajiuzuru, wacha hii process iendelee mpaka mwisho, tujue ukweli upo wapi. Ndio mbele kidogo tukiamua kuchagua watu tunajua ile shida wanakumbana nayo.
Studioni wakili, tulikuwa tumezungumza ukasema kwamba hapo ndani wameondoka ndio wameenda, lakini wametuacha na maswali mengi tu. Je, hao ambao wanaoondoka tukimalizia tu, je, wanakwenda nyumbani mikono mitupu?
Hawezi enda nyumbani mikono mtupu because they were enjoying a constitutional office. Unakumbuka kwamba ile tume ni yenye imewekwa katika constitution.
Naam.
So kuna zile packages wana enjoy. So iwapo wanajiuzuru itakuwa kuna ile send home package yenye unaenda nayo ambayo itakuwa utapata pesa ile ulikuwa unafaa upewe at the end of the term, Kama umeresign, kuna ile watakupigia hesabu uone ni ngapi unafaa kupewa, so wataenda nyumbani bure.
Lakini kuna baadhi ya mambo walikuwa na
Kuna privileges walikuwa wanaenjoy. Sasa ukienda nyumbani unajua umeziacha nyuma. Kama I think gari ya serikali, security, I think they serve a very sensitive docket, lazima wapewe security, hiyo pia itakuwa imeondolewa.
Je, lakini ni Wakenya ambao bado watataka kuajiriwa katika ofisi moja na nyingine, hatua hii pengine inaweza kuathiri pengine maadili yao ama ile katika kutafuta ajira katika ofisi zingine, ama hakuna lolote ambalo linaweza kuwadhuru?
Kuna ile public perception ndio itakuwa affected, but kama uko na makaratasi yako na umequalify for some other job yenye wataweza kuapply, sioni kama kuna shida wao kupewa hiyo kazi. But ile unajua people work under ile perception kwamba wewe ulitimuliwa mahali, that's why wengine wameamua wacha tujiondoe kuliko tuende hii process pia iende kuleta mambo mingi ambayo haifai kujulikana kama yako binafsi, haifai kuletwa pale pale mbele ya kila mtu. So heri ujiondoe, ndio hata kitu ingine ikitokea you still have your ile your sanctity bado iko imara.
Okay. Naam, tukimalizia tu mchakato huo pengine sasa tu hawa wawili ambao wamesalia, kwa mtazamo wako tu, wewe unadhani wasalie ama na wao pia wafuate?
Ni haki yao kusalia, wapate haki, waweze kupitia katika ile process, the due process. Ni haki yao. Iwapo wataamua kujiuzuru pia ni haki yao.
Naam.
But kulingana na mimi wangesalia tu tuweze kujua ile ukweli ya ile mambo ilifanyika. This opaque part ndio tunafaa kujua kwamba ni nini ilitendeka haswa, ndio pengine next time tusije tukajipata pale kama Wakenya.
Naam. Tunatumai kwamba wataweza kufata ama wataweza kufata haki yao, kama watasalia ama wataweza kuondoka kwenda nyumbani, basi ni kusubiriwa tu kuona ni hatua ipi ambayo watakuwa wanachukua makamishna hao wawili wa IEBC ambao wamesalia baada ya kujiuzulu wale wawili. Kumbuka ni wanne ambao walikuweza kupinga matokeo uchaguzi wa tarehe 9 Agosti, wakisema kwamba zoezi hilo halikuwa huru na haki. Na hapo siku mbili zilizopita rais aliweza kuteua jopo lichunguze mienendo yao. Hii ni baada ya kuidhinishwa kwa bunge kuchunguzwa wanne hao. Mtazamaji, imekuwa ni mazungumzo kwenye kipindi cha Tamrini. Niseme shukrani sana kwako wewe kwa kuanza nasi mazungumzo haya na hadi kufikia hivi sasa. Sina muda, manake naona muda ndio umeyoyoma. Taarifa zetu za saa 7 kamili zipo karibia tu kuja hewani, kwa hivyo nitaruhusu nipishe mengine, lakini kwa sasa mimi ni kuage. Naitwa Zainab Said. Tukutane tena hewani, Mola akiridhia. Masalam.